Tunakwenda vizuri ingawa tumewasili jana jioni kutoka Ruangwa baada ya kucheza mechi na Namungo. Leo tutaendelea na mazoezi kidogo kwa ajili ya kuiandaa timu dhidi ya mchezo wa kesho tunaocheza na Fountain Gate. Hali sio mbaya sana na sio nzuri sana. Kisaikolojia tumetoka kupoteza mchezo, hatujashinda hata mchezo mmoja. Kikubwa kama walimu tunatakiwa kuwajenga wachezaji kisaikolojia na kiujanja na ufundi ili waende wakaperform kwenye game ya kesho, wapate raha angalau ya kushinda mchezo mmoja, utaleta morali. Ukiangalia wenzetu hawakuanza vizuri, lakini baada ya kuwajenga wachezaji wao kisaikolojia wamepata matokeo, morali yao iko juu. Tunajua kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu. Timu ya Fountain Gate ni nzuri, na bahati moja nzuri au mbaya, safari hii kwenye Premier League tunakutana na walimu ambao tumesoma pamoja SNA. Kwa hiyo tunajaribu kushindana kuonyesha nini tunacho. Napenda kuipongeza timu pinzani, wana mwalimu mzuri, ameonyesha kitu chake. Sasa mtihani umebaki kwetu sisi, we have to prove as well kama yeye anavyofanya. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kwa kiufundi kwanza naweza kusema mili itakuwa imechoka, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutakiwa kuvifanya vya tekniki mili ikae sawa, watakuwa na vimisi, lakini fatiki ya safari kisaikolojia ndio inaumiza zaidi. Watu wamechoka, wanakuwa na focus tena kwenye game, lakini hatuna cha kufanya, ndivyo ratiba ilivyopangwa, lazima tuifate. Si tuendelee kuwajenga tu na wajue kabisa kwamba mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwao. Kama timu pinzani ambavyo imekuja, inajua ikishinda itatengeneza gap na itaendelea kukaa juu. Si tukishinda tutazidi kusogea. Inatupa picha mbaya na inatupa picha nzuri, kwa sababu ukiangalia fixture ya safari hii ni kama mwaka jana. Mwaka jana Prison imeanza mechi 3 mpaka 4 ilianzia ugenini, ambao ni fixture imejirudia, na msimu uliopita haikufanya vizuri kwenye mechi za ugenini. Safari hii tulisema hapana, lazima tulifanye marekebisho kidogo, mechi za ugenini angalau tupate hata pointi moja badala ya kupoteza, kutokana na ubora wa ligi. Sasa hizi ligi yetu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika, maanake ni ngumu sana. Na ukiangalia mechi zote ambazo tumetoka ni ngumu mno. Tumeanzia mechi na Pamba, ilikuwa na support kubwa sana, tumepata pointi moja. Tumetoka tumeenda Kigoma, mechi na Mashujaa ambao tumeambulia pointi moja. Naona tumetoka hapo tumeenda Tabora, mechi ngumu, Tabora walikuwa kwenye performance nzuri, tumepata pointi moja. Tumetoka hapo tumekuja kucheza nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji ambao ni moja ya timu yenye wachezaji wazuri sana ukiangalia, tumepata pointi moja. Tumeenda kufungwa na Namungo goli moja. It's part of the game, sababu tulifanya makosa, inabidi tuyarekebishe kwenye mchezo unaofuatia, tumepoteza. Sasa mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu timu ambayo tunacheza nayo kama nilivyozungumza iko kwenye morali nzuri ya kupata matokeo. Kwa hiyo watakuwa na hamu ya kuendelea kupata pointi, na sisi tunataka turekebishe ili tukishinda mchezo wa kesho kuna picha fulani itajengeka kwa wachezaji, next game itakuwa easy. Sisi ambacho tunakikosa ni kushinda tu na nafasi tunatengeneza, manake tukishinda mchezo mmoja tutakuwa kama Fountain ambayo ilianza ikuanza vizuri, lakini saizi morali imekuja baada ya kupata matokeo. Kwa hiyo na sisi tunapigana kesho kuhakikisha tunafanya vizuri ili tuwe kama wenzetu.
Kuna wachezaji tukawakosa kwa kesho?
Ya mpaka sasa hivi ripoti ya daktari sijapata kama kuna mchezaji mgonjwa. Wengi ambao tumerudi nao na waliokuwepo ambao hawakusafiri bado ni wazima.
Kauli kwa mashabiki sasa mkae nyumbani.
Ya lazima tupendane. Mimi napenda kusema washabiki wa ukweli ni wale wanakupenda kwenye maisha yote, kwenye raha na shida, pale ndio unapata true friend. Ukiangalia kuna timu zimeanza ligi zilikuwa hazijashinda hata mechi moja, zimefungwa mechi mfululizo, lakini washabiki wao bado wanasupport. Naona ni kama vile washabiki wetu wanaungana na sisi popote tunapoenda, waendelee kuisupport timu kwa sababu timu ni ya kwetu na lazima tupigane kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Kama kuna shida tukutane, tuongee, tumalize vipi shida yetu, lakini all in all waje kwa wingi, waendelee kuisupport timu, naamini tutafanya vizuri.
Asante sana.
Okay.
Wema Sadoki Ibrahim ni mchezaji wa Tanzania Prisons. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kutufikisha mahali hapa. Tumeweza kusafiri salama kutokea Ruangwa mpaka kufikia katika mahali hapa ambapo ndo sehemu yetu ya nyumbani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kuhusu mchezo wa kesho, kwa asilimia kubwa sisi tunatambua ni aina gani ya mchezo ambao tunaenda kucheza siku ya kesho. Tunawaheshimu Fountain Gate, ni moja ya timu nzuri. Ni timu ambayo imefanya vyema mpaka sasa hivi ukiangalia ni timu ambayo imefanya vyema. Lakini hata sisi pia tuko vizuri kwa sababu bado hatujapata rhythm ya kupata pointi tatu.
Lakini ukiangalia ratiba na mechi za away, tulijitahidi kadri ya uwezo wetu wa kukusanya pointi moja moja. Baada ya hapo tumeweza kupoteza mchezo ulioisha. Kwa hiyo hapa tunakuja nyumbani. Kwa hiyo tunachokihitaji hapa hakuna kingine zaidi ya pointi tatu. Tumejiandaa, tutapambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kupata pointi tatu.
Ukizungumza
Asilimia kubwa Tanzania Prisons ni timu ambayo imejengwa na experienced players. Kwa kiasi kikubwa sisi tuko muda mrefu kwenye ligi. Tunatambua kuna nyakati huwa zinapita. Nyakati ngumu, mnakosa matokeo. Na hata hizi ni nyakati ambazo tumepitia, tumekosa matokeo. Japo si matokeo mabaya. Kwa sasa tunachohitaji sasa hivi ni jinsi gani tunaweza kupata pointi tatu. Pointi tatu tunazipata vipi? Ni kuanzia mchezo wa kesho. Tunahitaji kupambana, tuvuje jasho kwa ajili ya timu yetu. Hapana, mpira gwaride huko vile vile. Na hata kesho gwaride litapigwa. Washambuliaji ni swala muda. Ni swala muda. Washambuliaji wetu wako vizuri. Ni swala muda, ni swala bahati. Nadhani patapotokea tukapata goli, basi washambuliaji wataanzia hapo hapo kufunga na watafunga magoli mengi msimu huu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia kwa hapa sasa hivi tunaongea. Sisi ametujalia Mwenyezi Mungu tumefika jana alfajiri salama. Yale yanayopaswa kufanywa na viongozi yamefanyika na ndio maana tumeweza kufika huku mapema. Lakini pia yale yanayopaswa kufanywa na makocha, sisi kama makocha jana tumefanya mazoezi kidogo ya kutoa fatiki ya safari, na leo tutakwenda kujiandaa na mechi inayotukabili mbele yetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kushukuru kwamba wote tuko salama, wachezaji wako salama, afya yao iko safi na bado wana ile morali ya kutaka kushinda. Tunajua tunakwenda kukutana na timu ngumu siku ya kesho ambayo pia inatafuta matokeo. Kila siku timu zinabadilika, ligi jinsi tunavyoona sasa inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo tunajua kabisa tutakwenda kukutana na mechi ngumu ya watu ambao wana mahitaji, lakini na sisi pia vile vile tunapokwenda kiwanjani, ndio maana inaitwa mechi ya tunakwenda kushindana ili tuweze kupata matokeo kwa manufaa yetu sisi wenyewe, mashabiki wetu na viongozi wetu waliotutuma kuja hapa. Course ndio hivyo, malengo yetu ni kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu hata tulipoanza katika timu yetu nadhani unaona kuna mapungufu yalikuwa yanatokea. Sasa kila siku sisi walimu tunazidi kujaribu kupunguza yale mapungufu. Lakini pia usisahau tuna ingizo la wachezaji ambao walikuwa hawana vibali, kuna baadhi wameshaingia na wengine wataendelea kuingia. Kwa hiyo sasa malengo ni kuendelea kufanya vizuri, sio kwamba tufanye tu vizuri katika mechi hizi mbili tatu alafu baadaye tumefanya vibaya. Hapana. Tunapendana, tuna mshikamano, umoja kwa viongozi, umoja kwa wachezaji wetu, umoja kwa mashabiki wetu. Labda atokee kidudu mtu, lakini kama tunaendelea kupendana na kushikamana hivi, kusikilizana, watu wanapata maelekezo kwenye mazoezi, yale tunayofundisha wachezaji wakiyashika vizuri, mimi sidhani kama tutaweza kutetereka. Tutashindana, ndio tutakutana na ugumu katika mechi, kuna wakati tutapata matokeo yale ya aina tatu, yatatokea tu. Labda kuna siku tutapoteza, kuna siku tutatoa sare, kuna siku tutashinda. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kupambana, kufanya vizuri. Mimi kwa upande wangu napongeza sana wachezaji wangu. Yaani wakati tunafanya programu yetu ya maandalizi, kuna vitu ambavyo tulifanyia kazi sana vikawa vimeenda vizuri, lakini sehemu ya ufungaji ilikuwa inatusumbua. Na tulipata sana haso katika muda wa trial matches. Mechi za majaribio tulikuwa tunakosa sana kufunga. Lakini tumeanza ligi tulifunga magoli mawili pale Ruangwa. Na baada pale tumeendelea kufunga magoli mawili mawili, sasa hivi tunafunga matatu matatu. Kwa hiyo kwa upande wa ufungaji mimi nashukuru, napambana tu nyuma na wenyewe wajitahidi ili wale mbele wanapoadd huku nyuma tusiweke negative. Tuendelee kwenda kufanya vizuri zaidi. Tunaendelea kunoa ile safu ya ushambuliaji, tuweze kupata magoli mengi zaidi. Wangu wote wako vizuri. Wale wote ambao tayari wameonekana na kesho wataendelea kuonekana. Mwalimu kwanza unatakiwa uwajenge kisaikolojia wachezaji kwanza waweze kuamini, kitu cha kwanza. Unajua kwa sisi makocha ambao ndo tunachipukia chipukia hivi, unaweza hata una vitu vizuri vingi, lakini kwa sababu hauna jina, wakati mwingine huwa inasumbua kwa wachezaji, wanaweza kawa labda hawakusikilizi. Lakini ukishawaelekeza vizuri wachezaji wakakuelewa na vile vitu unavyowaelekeza wakaona vinaleta manufaa, basi wanafunguka na kuvipokea. Sasa tunakwenda kwa upande wa wachezaji wangu mimi, baada ya kuona mazoezi tunayowagaia ya wananufaisha, wameyaamini sana, wanajituma sana, ukimwambia kimbia anakimbia vizuri. Tumewatengenezea umoja, mshikamano, yani wanapendana kwanza wenyewe, wanaocheza ndani na hata katika benchi wale wote wanashikamana. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni maelewano yetu, kupendana na kujituma. Hakuna kingine, ni hicho tu. Asante.
Captain wa Fountain Gate.
Na nimeshukuru kukuja hapa kwa leo. Tumeamka vizuri. Tumefanya maandalizi ya mazoezi kutokana na ufundi wa benchi yetu. Makochi wetu ni wazuri, wametupa mazoezi mazuri ambayo kila mtu ameadapt. Tumekuwa na mchezo nyumbani juzi na Kagera, tumeimaliza, na vile vile sisi ni watu ambao tunataka kujifunza vitu mpya, tuka shift focus yetu kurudi kwa mchezo ambayo tuko nao kesho dhidi ya Prisons, na tumefanya mazoezi mema, tumejiandaa vizuri kama vile vile, na kila mchezaji ako sawa kwa kupambana kesho. Yoyote tu, kila mchezaji ako na hamu ya kupambana kesho. So kwa coach yeye ndiye ataamua mgani atatutafutia pointi, na kila mtu ambaye atatafuta aseme kwa lineup ndio ule ule tutatafuta matokeo kesho, ili tuendeleze kukua tu vizuri kwenye msimamo wa ligi. Ni kweli tunawaheshimu Tanzania Prisons, ni timu nzuri, lakini kwa vile vile tunawaheshimu, lakini hatuwaogopi. Kwa ajili pia sisi tuna malengo yetu, tumefanya mazoezi ambayo tumefanya mazoezi tukijua tunaenda kucheza na Tanzania Prisons ambayo ni timu poa. So sisi tukafanya mazoezi tukijua ya kwamba kuna vitu zetu ambayo hatuwezi sema ambayo tutafanya kuendeleza kutafuta pointi tatu kesho.